Hello, mambo, karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yangu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana sana, hujachelewa, ndo kwanza tumeanza. Na kama ni mwenyeji, mambo, naendelea kubaki uangalie video yangu mwanzo mpaka mwisho uweze kujua nini nimekuja nacho siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hunijui, jina langu naitwa Lydia na posti videos mbalimbali zinazohusu urembo wa nywele, urembo wa ngozi na sehemu nyingi nyingi za mwili wetu. Kama bado ulikuwa huja subscribe, please make sure umegusa neno jekundu hapa chini limeandikwa subscribe ili uwe mwanachama kudumu kabisa kabisa kwenye channel yangu ya Urembo na Asili na kuweza kuisaidia katika ukuaji wake. So mpenzi mtazamaji, bila kuchelewa, twende tuweze kujua nini tumeandaa kwa siku ya leo. So mpenzi mtazamaji, leo nimekuja na video inayohusu utunzaji na ukuaji, utunzaji wa nywele zetu. Watu wengi hasa sisi wa Afrika tumekumbwa na tatizo la kukata tamaa katika utunzaji wa nywele zetu. Okay, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya katika safari yako ya utunzaji wa nywele zako. Vitu gani ufanye kwa ajili ya kuhamasisha ukuaji wa nywele zako? Okay? Leo nakuja na kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui na ni very important na kila mtu anapaswa ajue jambo hili. Okay, leo nakuja kuzungumzia kuhusu ukataji wa ncha za nywele. Okay, kama tunavyojua ncha ndo sehemu ya nywele ambayo ni kongwe au sehemu ambayo imezeeka, imekaa muda mrefu. Kwa nini kukata ncha kunahamasisha ukuaji wa nywele? Fikiria kuhusu mmea. Kwa nini huwa tuna prune, tunakata baadhi ya matawi ya miti, baadhi ya matawi ya mimea ili iweze kuchipua, ili iweze kukua vizuri. Vivyo hivyo kwenye nywele zetu, tunatakiwa kukata ncha za nywele zetu kwa sababu ncha ndo sehemu kongwe ya nywele zetu, sehemu ambayo imekaa muda mrefu. Katika kukata ncha, wapenzi, kuna utaratibu. Huwezi ukawa unakata ncha zako kila wakati kwa sababu utakuwa unapunguza urefu wa nywele zako. Kwa hiyo kuna utaratibu katika kukata ncha zako. Kama nywele zako wewe zinaota kwa kasi sana, unaweza ukakata ncha zako mara moja katika wiki 9 mpaka 10. Lakini kama nywele zako zinaota taratibu, basi unaweza ukaikata mara moja kwa miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo mimi hapa nywele zangu zinaota taratibu, kwa hiyo mimi nitakwenda kuzikata siku ya leo na nitakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza kukata ncha zako kwa ajili ya kuhamasisha ukuaji wa nywele. Na katika kukata ncha haukati kiasi kikubwa, ni kidogo tu, yani unaikata ncha peke yake. Kwa hiyo haupunguzi urefu wa nywele yako kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo endelea kubaki na. Kwa hiyo hapa nitaanza step by step, sitaufumua hizi nywele zote. Nitakuwa nakata taratibu ili kutenganisha nywele ambayo nimekata na ambazo sijakata. Kwa hiyo nitakuwa nafumua mabutu moja baada ya jingine, kisha nakata ncha na kuzifunga ili kuzitofautisha ambazo zimekatwa na ambazo hazijakatwa.
Nataka kujua kama ncha yako inahitaji kukatwa, utaangalia huku kwenye ncha. Kama mnavyoona hizo ncha zangu mimi zimechoka, zimechakaa, that's why tunakwenda kuzikata kwa leo.
Unapohudumia nywele yako kwa njia yoyote, iwe unapaka, iwe unachana, iwe unafanya chochote, make sure umeipa nywele yako unyevu. Usihudumie nywele yako ikiwa kavu, itakatika sana. Kwa hiyo hapa katika process yetu ya leo pia nitakwenda kupulizia maji kidogo nywele zangu ili ziweze kupata unyevu na zisinisumbue wakati wa kuchana, kwa sababu ninapotaka kukata ncha nahakikisha kwamba nimepata zile ncha. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nimezichana hizi nywele na zimenyooka, ndipo nitaweza kujua ncha yangu mimi inaishia wapi pasipo kuacha nywele nyingine nyuma. Kwa hiyo nitakwenda kupulizia maji kwa kutumia hii spray bottle, na humu nimeweka ni maji ya kawaida. Na kabla sijachana na chanuo langu nitatoanisha hizi nywele kwa kutumia vidole vyangu, na imekuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nimesuka mabutu. Mabutu pia yanasaidia kunyoosha nywele, ndio maana hazijajifunga sana. Kwa hiyo nitatumia hivi vidole vyangu kuzichambua nywele kabla ya kutumia chanuo. Usitumie chanuo ya meno madogo au chanuo kabla hujaditango nywele zako kwa kutumia vidole vyako. Kwa hiyo hapo tayari, kisha nitatumia chanuo hii ya meno makubwa, jino moja limechomoka. Kwa hiyo nitaitumia hii Kwa ajili ya kuzinyoosha zaidi. Kwa unachana taratibu kuanzia juu kwenda chini pole pole. Katika prosesi hii ya kukata ncha nitatumia chanuo hii ya meno madogo madogo sana kwa ajili ya kunyosha ncha zangu kabisa ili niweze kuzipata ncha zenyewe. Na nitachana kuanzia juu kwenye ncha kwenda chini ili nisitoke na nywele zangu zisikatike kutokana na chanuo. Kwa hiyo nitakuwa nachana taratibu kwa kutumia hii, kwa sababu nimeweka maji tayari, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuchana nywele zangu. Unaona hata nikitumia hii sitoki na nywele kiasi kingi, kwa hiyo nakuwa nachana taratibu.
Kwa hiyo baada ya kuhakikisha kwamba zimenyoka vizuri, unaweza ukakata. Unakata kidogo tu kama hivyo mnavyoona kwenye video, na baada ya hapo nitaifunga nywele hiyo twist, kwa sababu hizi ambazo bado sijazikata nimesuka mabutu ya njia tatu. Kwa hiyo hizi nilizokata nazisuka twist ili kuzitofautisha. Kwa hiyo hatua ni ile ile, nitafumua hayo mabutu, kisha nitaspray maji. Baada ya hapo nitazitoanisha kwa vidole vyangu, kisha nitatumia chanuo ya meno mapana. Baada ya hapo namalizia na chanuo ya meno madogo kuinyosha, kisha nitakata. Faida ya kwanza, kukata ncha inahamasisha ukuaji wa nywele. Kama mmea ambavyo ukiukata matawi yake inasaidia uutaji wa na kustawi kwa mmea. Vivyo hivyo kwenye nywele zetu, kwa sababu ncha ni sehemu ambayo inakuwa ni kongwe, imekaa muda mrefu, imechoka. Kwa hiyo unavokata unahamasisha ukuaji wa nywele. Pia kukata ncha kunasaidia katika kuditango nywele, kwa sababu nywele za Kiafrika zina kawaida ya kujifunga. Kwa hiyo zinavyokuwa zimejifunga zinatengeneza mafundo kwenye ncha. Kwa hiyo kukata hayo mafundo kunasaidia sana katika kuziditango nywele au kuzichambua zisilete shida wakati wa kuchana. Na pia ina boost ujazo wa nywele. Nywele zinajaa kwa sababu zinakuwa zimehamasishwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri tukifanye. Mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tamati, nimefika mwisho, na hizo ndo nywele ambazo tumekata. Ni kiasi kidogo, zinauma, lakini ina faida kwa ajili ya nywele zako. Fanya hivyo pia kwa ajili ya kuhamasisha nywele zako. Asante kwa kuangalia and bye bye.